Tarumbeta italia katika anga
Like this. That is how the trumpet will sound.
But kwanza kuna kitu naweza taka kuwauliza jo.
Yes.
The president's health, mko worried? Is he losing weight normally ama mna feel hii weight yake ama hii weight loss yake ni drastic?
Ama ni drastically.
'Cause kuna one thing me from my side nimekuwa nikimwangalia na naona someone who's losing weight because lose weight is the right thing to do, sindio? But sasa nikakumbuka kuna hii tour moja nani upenda kunienjoy juu yake, ati nililipiwa na Ruto, naitwa nani, Gaitho. I remember that time, ni vile sina hiyo shot, but I took a very up close shot ya Ruto and he started losing weight, but he didn't look kana ka saizi.
Kama vile anakaa sana.
Saizi I feel like ni kama ame lose too much of it. So mnafeel aje? Is it hii ni gym ndio anaichapa vizuri ama yeah?
Ni hiyo ofisi Hiyo ofisi inakuwaga tu. Si uliona Obama aliingia hivi
'Cause pia ilitandika Obama.
Grey, ali grey.
ofisi mazee akiwa kijana. By the time anatoka mazee umrecognize, umecheki.
Yeah.
Hiyo ofisi inakuwaga na stress. And then kaa sasa constantly wananchi wanakutandika huku, we bado unafikiria ni land ya nani pale hivi iko vacant. So hizo zote
Oh shit. Yeah.
Assassin, eh.
zinafanya una hiyo ofisi, mi siwezi sema ati huyo mtu ni mgonjwa. Uko perfectly healthy.
Okay.
Ni tu stress ya hiyo ofisi iko na there's too much. Like it is constantly fight.
Yeah, 'cause umekuwa ukicheki hiyo, unaona the bone structure, unaona?
Wachana na hii side ya nyuma hii ndio kwanza iko, especially kama ushaka na mtu like
Niliona picha kisogo ya Kasongo.
caregiver hivi, uone mtu ana lose weight drastic. Hii area ndio inakuwaga inaonekana zaidi kuliko mbele.
Oh.
Unaanza ukishaanza ku nini shingo ikianza kurefuka hapa.
Yeah, hapo hivi. Yeah.
Lakini I hope kitu moja ile, I hope ile time ana manifest, unajua vile mtu manifest. I hope jo Ruto hajai manifest ile "I want to be president for life." Don't do that shit. Hey, Magufuli tried that. You get.
Oh, damn.
The Lord was like, "I wish granted." So usitake kuwa president for life.
Nilicheki picha ya before and after ya ile picha ilikuwa inatumika kwa campaign.
Oh, is that 2022?
Yes. Na ya sahi.
And it's only a couple of years, eh?
So ati gross pay versus net pay.
Net pay, nilicheki.
True, true. But
Yeah.
Unajua net pay kanakuwa kamekata katwa.
Yeah, kamekata weight mbaya.
hiyo ni kaa Zack tu vile amesema, eh. I think but umenotice since akuwe president imekuwa ikienda up and down. Lakini sasa zile pressure inakuwa mob ya job. Kwa sababu pressure ni mob. Election ina come, yuko in between development, yuko in between campaign, yuko in between watu kuleta noma daily, especially say balance, cause for him to campaign effectively lazima ataonyesha watu vitu amefanya.
Campaigns.
But sahi tena watu wanamtandika hii side ingine, nika campaign imeanza mapema. So unajua uko huku, uko huku, running the country pia si easy. Juu tushaonaga tu watu, kuna mahali ukienda mob, utapata wadosi waga wamechinja. Hebu ngoja nikuonyeshe picha mwafu. Hebu nani mdosi hapo?
Yeah. One SK je.
Amezungukwa na manyumba. So unapata dos tu sahii mambo inampeleka mbio, inabidi tu amechinja.
Yeah. Because try kuimagine huo msee, how many hours of sleep does he get?
But
Because I think hiyo huanzia hapo. Sleep. Kama ulali vizuri hakuna vile unaweza kuwa
Yeah.
Yeah.
healthy. Yeah.
Hata si weight zetu endaga zikifluctuate,
Zike,
But
Alafu
but
kozi yake mimi niko na for a very long time niko naangalia tu ni healthy living, healthy what, but nimekam nikaanza kuwa worried na hiyo na ile time nilicheki naona bone structure yake inaanza ku najua hiyo story ni stress alafu
During if you listen to Glory ile time tuko tumekaa hapa na yeye, niko nasema this guy is always ni mse anafikirianga tu ataenda wapi, atafanya nini, who's doing this, who's doing that. Right now he has kuna watu walikuwa nasema he barely sleeps during your time ya campaign. Ati mtakutoka na yeye sijui Isiolo, next ako mnamuona sijui ako wapi, ako juu ya Land Rover wapi, amefungua nini, amelaunch wheelbarrow, amefanya nini. So all those things. And nilikuwa nasoma number like top 10 nini za stress. Top 10 nini that lead to depression. Eh? I'm not saying he's depressed. Ni lack of sleep. Ziko hapo top 5. Top 5. So actually, allowing your body to relax without interruptions. Because hata kuna watu hufunga macho unafikiria amelala.
You're overthinking kama umefunga macho, you think that you're dreaming. Na for real anapoa kuna headaches ila ya munyoro kwa hii side ingine.
Ina make noise jo.
Unajua pia hate inakuanga na it's a hate inakuwa ni motivation. Ukijua tu naenda kunyorosha msee, that's why unaonanga hata kwa comments za social media hate inakuanga you just look for ile comment ya matusi. It's easier for Wamunyoro kukama hapo abonge na alale. But the person who has to prove him wrong lazima amke asubuhi, apigie, aende Kapket, apigie jamaa Kapseret, apigie sijui nani, apigie sijui nani, apigie Minister of Defense. So mi naweza sema hii raya hizi mashida zote ni za kujiletea.
Afa sika nani anaitwa Gloria alikuwa anasema ati amejam hivyo juu ya the latest NIS report, eh? The latest NIS report ilimwambia zile za chance of re-election iko low kabisa. So nilisikia Roba alisema na pia Matiang'i.
Unasikia
So alisema hizo, but sasa unajua you never know kani propaganda tu ya nini za politics. So chiki after jo alitokea pale iko nene.
Yeah.
Just
Make one.
Because mi nasema kama ni battle rap, who won?
when
Because according to me Ruto won. If it's a battle rap, what has been happening between Ruto na Ase, according to me Ruto
ile
Yeah.
alishinda jo. Kwa sababu vile alitoa alitolea jo Matiang'i jo, watu wengine ni wanaona wananyamba jo. Wajaje hiyo Matiang'i? Kwa sababu Matiang'i tukifikiriaga juu yake, mimi sijaifikiria juu ya weight yake. As much as waganika buda fulani, sijaifikiria juu ya weight yake. Alafu akabonga juu ya Eugene, the fact that Eugene hana family, but apart from hana family pia anapigana na family yake ingine juu ya do, so utamtrustaje juu ya do. Na kujia Kalonzo, sema the longest serving minister, nothing to show. Akakuja kwa Gachagua aka bring up stories za murder, which we never knew about.
Yeah, that was dirty. That was dirty.
We never knew about
Oh, hiyo ilikuwa
Oh.
that murder. Alafu pia kuchukua property ya bro wake Nderitu Gachagua. So I think in the grand scheme of things, unajua Ruto ni kama the same, si kuwa na the same district. We ni mwizi, we ni muuaji, we ni mwizi, we ni lakini unajua sasa akiflip pia yeye yuko like we ni mwizi na muuaji, we ni nini nini, tuko zile za. So according to as a battle rap, ingekuwa battle rap alishinda.
Mi nangoja part 2.
Yeah.
Hata zinangoja.
Najua hii weekend lazima kutachacha. Yeah. So ama weekend kulichacha.
Yeah.
So I'm waiting to see.
Ile group ya kina Ja Rule ilikuwa inaitwagaje?
Mada.
Murder Inc.
Murder Inc.
So I think kina nani, kina hii squad ya kina Matiang'i, kina nani, kina Riggy G.
Murder Murder.
Matiang'i pia na need jina ingi jina pia. Hii squad yao ndo Murder Inc.
Mada Inc.
Alafu nani anaitwaje?
Kina Ruto.
Ruto ana come out ka
50.
50.
50 aka Ferrari F50.
50.
Ndio anakam na hizo chi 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 chi
Chi chi chi chi chi chi
Yeah, 'cause alishine nao hii wiki jo.
chi alishine.
Yeah, alishine nao jo.
Shine.
Najua ile design ati, when they go low we go low. Hiyo raia jo ili go lower kabisa jo. Najua story ya kushuta jo mpaka inafanya unaanza kushindwa kama kulikuwa na cabinet meeting siku za Uhuru, nani akashuta.
But
Ushaishinda kwa hizo vitu. Unaanza kushindwa like why specifically ndiye alibonga juu ya kushuta with this one guy. Alafu uta notice when he said it hakutaja mtu.
Mtu.
But msemaga ile ya kijaka jakuodho iye dhao aliyenyamba amekubali vita. Nani ndiye alitokea? Iko, oh, mnasema nimenona, oh, sikulagi kwako wewe. Tuko zile za buda hakukutaja jo.
Yes.
Utanotice kwa hiyo nini? Hako anataja si. Alikuwa na nini? Sasa wewe mwenyewe nijijazie.
Lakini
By next year Jan tutakuwa tunajua hata maklande wao sasa at
Nijijazie.
but mwaf, hata nilikuwa nataka kuingia hapo kwa Ian, By next year unajua the problem is tunaiangalia in two ways.
this rate. Yeah.
Now the entertaining part.
Yes.
But now when tukiangalia no at a serious level ni 50 Cent ana need ku come out akidisawa ama wache G unit atafute squad yake wakuja wapigane nao watu.
Oh, okay.
Mi ni I'm sorry to say this, but nyinyi ni watu mko huko juu ndio tunawaangalia, all powerful and all, na mnajua juu ya hizi mada zote.
Because yes.
Why are we not working on solving the mysteries? Unajua kuhusu mtu amefanya kitu alafu unaenda tu kumwaccuse na and you have the power to like
Hiyo story ya hiyo mada ushaifuatilia in any way?
z.
Because I went digging. Ushaifuatilia? Because if you had to ask me, I don't think nani alimuua. It's just a series of bad coincidences. So according to Moses Kuria, Riggy G alikuwa na dinya huyo dem. According to Moses Kuria, Riggy G alipatia huyo dem ball.
But huyu dem akadai kwa a road accident, akagongwa, alikuwa kwa boda, akagongwa na gari. That can happen. Unajua, so ufanyaga inakaa ni kama just because you are doing this, the laws of nature zina stop.
Oh, si eti.
Sasa unakuwa wewe huwezi kuwa involved kwa accident. Wewe unaweza kuwa, unajua hivyo, unaweza kuwa leo unaweza tokea innocently, unaweza tokea uko like, niko na files page 300 hapa naonyesha vile Ruto ameiba pesa. Unajua hivyo, uonyesha vizuri kabisa. Ukienda home gongo na ndai innocently. Just because you've just said that does not mean it stops kila kitu. Now nothing bad can happen to you. So udem allegedly alipata ball ya Riggy G. Sitajua ira haja ilikuwa inakapepeta jo kavukavu, haitaki kujua aje.
Yani Riggy G anafinya.
But kuna watu nilicheki Standard wali misreport. She was not under age by your time. She was alikuwa in her 20s. That's why utacheki Ruto akisema ni mtu rika watoto wako, si ati mtoto. So alikuwa, she was of age, so don't misreport that, sindio?
Kwa tu ni of age, ni vile.
So she was of age, of course younger, so na produce more juice, ila ikabasta nut. So akashika ball, alafu according to mimi, coincidentally akakuwa involved kwa road accident, akadedi. Sasa juu akina nani walikuwa najua, akina Moses Kuria ndiye alianzaga hii rumour that alimdedisha, na mtu alimsaidia kucover up ni Pastor Dorcas, nacheki. And I'm there like, na accidents happen, najua sijakataa ira ilikuwa nakapepeta, but alafu mcheki nini, majuzi tuko hapa na Orwoba alikuwa anatoa zile za ovyo, "Baba Abi, you want us to go there, Baba Abi?" Unajua Baba Abi?
But hiyo Abi uzuri yake alikubali.
Who's Baba Abi?
But ilibidi apelekwe kotini.
Who's Baba Abi?
Alikubaligi na akaisettle out of court na ka
Si Ruto jo. Outside marriage alibasta nut jo.
Oh, hii yenye alisema
but mwafe
Outside marriage.
alicompensate, ali gave her a job worth 900K a month and she went, I'm there like, damn.
90K, 90K.
True, but
90K a month, eh?
Yeah, plus 40K upkeep.
Plus,
Uko
hizi vitu happen, vitu coincidences happen, things happen, circumstantial vitu kama hizo. But tusoisahau kitu moja mwafu. In Kenya people die accidentally, in quotes. Kumbuka kuna mtu alikuwa anaitwa Father Kaiser.
Yeah.
Mnakumbuka?
Father John Kai 2000.
Father Kaiser hata alichukua shotgun, na shotgun huwezi shika hivi uiachilie. Atakajipiga ndenga kichwa kadedi. Suicide. Kulikuwa na jamaa alikuwa anaitwa Robert Ouko.
Ule alijidedisha
Robo.
Robert Ouko ati mpaka
akajimwagia acid, eh?
Robo.
Akajichoma.
akajipiga ndenga, akajivunja mguu.
Akajimwagilia. No, alijikidnap.
Kwanza akajikidnap. Hey, halafu next
Akajipeleka, akajitransport kwa forest.
kwa mlima. Yeah.
Akajimwagia, was it acid?
Acid.
Alijishoot na akajimwagia acid.
Na bado kuna mali alijivunja mguu ndasiweze rudi home.
Alijivunja mguu.
After kujivunja mguu asirudi home, akona wacha jipige ndenga kwanza. Kwanza akamwacha jimwagie acid. Akoni acid imdissolve, akamwacha tu nijimalize na ndenga.
And
Kulikuwa na huyu jamaa mwingine alikuwa anaitwa sijui Bishop Muge or something.
Muge.
Yeah, ule wa accident ule.
Yeah, tiap accident. Hii
Ule buda alitu explain hizo story zote. But I think the one that would make a great movie ni ya Robert Ouko.
Ali nini?
Ya Ouko jo would make a great movie. Alikuwa kijani solo ama? So alikuwa kijani solo, akakujiwa.
No,
So vile alikujiwa, wakamchukua, wakampiga kidogo, afu akamrusha kwa boot.
Kwa truck.
So the most interesting part waga atikipelekwa, kwa sababu buda alikuwaga NIS ya hiyo time, eh? Special branch. Nasema akipelekwa nani alikuwa Watenge.
Nani huyo? Oh.
Khwatenge.
Anasema ati vile hao mafala walifika Nakuru, walikuwa na need kubuy fuel. Then by accident, sijui nini ili happen, I think maybe mse akienda kutu nini, boot ikafunguka. So mse wa nini, mse wa anaeka mafuta akienda kufunga boot, anaona Robert Ouko tu. Alafu saa unajua akashtuka, karao kama kaifunga, alafu akamwambia ukiaiambia mtu jua story yako imeisha. Si ndio akapelekwa huko. So according to Watenge, huko alidedishwa State House, si hii ya Nakuru. Najua alidedishwa na nani cho? Nani alipull the trigger? Biwott. Biwott ndiye alipull the trigger. Alafu ati afterwards, unakumbuka ile story kwa anasema ati Biwott never travels in one car. Ati yo switch. Si alikuwa anachukua ati ana switch juu yuko paranoid atadedishwa. Ati z, juu ati hiyo raya because ili pull the trigger na haikuwa a killer. Unajua natural born killer. So ilimuaffect. So alikuwa anaona ati huko everywhere. Wasa walikuwa na work na yeye, walikuwa wanamchukuaga hivyo.
You what with the trigger?
Ati raia iko ina chizi jo. Ati kutu pahali naona huko jo. Kusijua kufurahisha Moi, ati jo Moi yuko hapo. Na Moi alikuwa anataka nani adedishwe, alikuwa anataka tu apigwe kidogo, alafu so raia jo ilikam nini?
Actually.
Wewe ndio unatukosea pa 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 pa. Ikamtandika. Sote vile ilimtandika, Haikuwa inajua kuprocess hiyo shit. Sasa ikuwa inamuona kila pahali. Alafu hata apart from yeye kulikuwa na ule mwingine, ule alikuwa gavana wa asi gavana nini, nikaa do ama DC wa Nakuru, alikuwa anaitwa Okondo ama alikuwa anaitwa o. Sengine pia alikuwa involved na killing ya huko. I think alikuwa anaitwa Okondo or something. Pia yeye vile alisikia nani ana go through hiyo shit, ye pia ikamuaffect.
Yeah.
So wote alikuwa anaona huko jo. So ati yeye alikuwa anatoka kwa ofisi teke jo. Ati atakuwa hivi jo. Secretary iko pale, achikira imetoka mbio. Kusuja the mind inakuwaga very powerful thing.
Powerful, yeah.
Mind yako ukiambia saizi kuna mtu hapo, itaona mtu.
Itaona mtu.
So hizo raya mbili ati zilichizi juu ya hivyo. Ziko zinaonaga huko kila pahali. So jo miko nasema ati raya ilianza vile wasako wanasema inaingia kwa hii gari, hii gari ingine. All of us kwa najua ni jana kwa kutedishwa zi ilikuwa gani huko jo. So alikuwa anaona huko na akiona huko inabidi
A change gari.
So ilikuwa backward.
achange gari jo.
But mami, hata
Yeah, alikuwa zile.
Yeah.
swali ndo uliza ni all that kumadau jamaa kuwa watu fanya because wanataka power.
Yeah.
Na sometimes it's a political power na zingine pia ni do. All hii yote ya nini na utadedi pia uiache hapa.
Mtu ataka kuji.
Watu fikiria ni maimoto lama.
Lazima tupate power.
I think ni ile nini, kuna ubuda, apart from Neil deGrasse kuna kuwaga na also another teacher wa astrophysics mupendaga. Huyu buda sijui anaitwa nani, jina yake imepotelea, waga ni British. Alikuwa anasema ingekuwa up to yeye, angetaka every world leader aende space, not kufika mwisho kabisa, but aone earth from space.
Observable. Yeah.
Atuki observe uone hivo, utarudi home with a very different perspective.
Yes.
The same thing vile tu umesema. See, when they're grabbing all this and people are suffering, people are dying in hospitals, and you have enough, like you have so much money that you can last 15 lifetimes, na bado unaendelea kuiba. If there was a way to make you see like you can change so many lives and your legacy. Mi uonaga hata vile tulikuwa tunabonga na boy fulani hapa juu ya democracy, yes? Muonaga democracy inakuwaga overrated cause watu wana struggle. Angalia hivi siku za Moi, when Moi was running hii country, nakumbuka Kibaki yuko on record akisema Moi should run the country forever, cause Kibaki alikuwa mafutani, unacheki? Si wote tungekuwa mafutani, tungekuwa, yeah, two term. We shall notice like, Moi, badilisha tu constitution. Leo, let's be honest, leo Ruto akame up na kitu, an idea, na hiyo pia hiyo idea ifanye kuwe billionaire, utasema Ruto ende home?
Otuoma.
Ushacheki? So kuna kuwaga na hiyo design ya, but the fact that Africa, see, they are the richest, they never get, hawatoshekagi, wanaendelea kuiba. So tunafikiria hata wakiendelea kurun country wataendelea kuiba. Otherwise Moi angekuwa na do zile vitu alikuwa anafanya tunaimba zinatuletea maendeleo. Hatungetaka aende. Unaona hiyo KANU yaleta maendeleo, unaona hizo ngoma za ujinga hizo, yeah?
KANU yajenga nchi.
Oh, KANU yajenga nchi.
Yeah, hizo ingekuwa inajenga nchi if it was actually doing that. Like angalia ile ya China, ile ya China, it's hizo KANU yao inajenga nchi,
Yeah. Jinping anajenga nchi, yeah.
You have something to show.
unacheki? So I think nini, so yeah.
So kwa hii beef inaendelea mwafe, so hii ni beef season.
Yeah.
Na beef season ikikua si tuko ready kusikia. How low do you think hawa watu wataenda? Kwa sahii tunaona the bar, unakumbuka siku ile
Wataenda low.
Sasa tutajua.
mademo akisema the bar, at when the bar was so low.
It's so low, was so low.
Now hii bar no iko so low. Kidogo in another 3 months hiyo bar itang'olewa.
Yeah.
Juu sasa watoto wakwambia too low low. But sahii how low are they going to go? Na itatu benefit sisi aje kama the
What?
Nothing.
viewers and listeners?
Of course haita to benefit, haita to benefit.
Haita to benefit. Yeah. Me, the only thing inaweza kuni benefit ni kuniambia tu now, your choice. When you're making your choices pale kwa ballot, just kuwa mclever kiasi. And let's not be here after this election talking the way we're talking right now. After tushaona kila kitu, like we've seen this is what these people are capable of. Hapa ndio mwisho wao. This is what they've done.
But the masses, alafu Ian, but the masses, Ian, think about the masses.
Talking of
Yeah.
Wanangoja, they're itching for that. Bila hiyo, sasa nika kila mtu anataka kwenda rally asikie mushene, asikie ni nini inaenda kusemwa.
Yeah.
Unaona, they're itching, they're dying for it.
I'm all for that. If you want to be entertained ni sawa.
Yeah.
Hata time ya the Romans watu walikuwa wanaenda kupigana kwa hiyo arena.
Arena.
Arena, yeah.
So kama unataka kuenjoy hiyo ni sawa, but listen, if you are here in 2028 complaining about the same shit after making your choice, you deserve
And asking about and asking for a revolution.
everything you get.
in 2027 and beyond. Kwa sababu hiyo itakuwa ni exact.
And asking for a revolution. Hiyo ndio kitu moja unikatiaga hiyo ya wasee, like kutaka revolution, because I think wasofikiriaga it's this sweet thing ile itakuwa pa oh, that person is innocent, let's leave the innocent alone.
Yeah. Yeah, just go get you.
See, kwa revolution the thugs want to benefit yo.
Yeah.
There's a dude who's going to show up at your house na panga, na wewe as a man the first thing atadu ni kukumaliza. Alafu whatever happens to the females in that house hautaki kujua.
Kujua.
And why? Because when it was time to vote, somehow you decided either your tribe ni very important ama your loyalty to some asshole who does not help you is very. Politicians wa Kenya, they vote for their own interest more than we vote for our own interest. Nacheki sisi tunakuaga wale nani natupatia story ati vile alikuwa nacheki nini, anatupatia story kitu kama ile, like sisi kama Wakenya tunaletana juu, but the politicians themselves are just there like behind the scenes wakichekacheka pamoja.
Yeah. Yeah.
Nacheki that's the reality of the situation. So them, they'll know for now Ruto serves my interest, so I'm going to vote for Ruto. But sisi tunakuwaga wajinga design nakuwa what is my tribe and does my tribe serve my interest? Even tukisema Gachagua is tribal, Gachagua is tribal in quotes. Why? Because ile time Uhuru alikuwa anapeleka Gachagua mbio, amefreeze 200 million ya Gachagua, ampeleka Gachagua juu ya corruption nini kotini, and Gachagua was fighting that 1.5 billion. Gachagua knew the guy to save me from this is this Kalenjin guy called Ruto. So akasaidia Ruto. Ruto vile aliingia alifanya nini? Kesi ya 200 akarudishiwa na akashinda kesi yake ya land, sindio?
200 million on.
So sisi tu ndo wagawa tuko so blind na tribe that raia ita vote against his own interest just cause anastand with the tribe. Be like the politician. The politicians vote for their own interest, and I feel like sisi kama wananchi, if we are voting for our own interest, tungekuwa mbali sana, but we don't.
We should vote for our own interest.
Just utafuta ile bullshit.
Yeah.
But sasa tukistick na Ruto, sijui kama mliona hii video, 'cause hii video nilifind disturbing jo. Mcheki video kuna karao ana protect Ruto but amejishika mashavu jo. Niko like, dude, concentrate, man. Okay, he's not a bodyguard, but still, what are you thinking about, man? Alikuwa tu hapo iko na Ruto anabonga nyuma yake jo, ila iko nashindwa zile za si unaangalia rais kweli eh ama mfai ndio ikiwa disturbing.
You guy ni mashida you guy.
Si ati hao watu wako poa vile pia.
Yeah.
Yeah, but hao ndio wakati tukitoka hapa nje watatutandika,
Maybe ameambiwa ashaifanya kazi.
Yeah.
watatunyorosha.
Maybe ameambiwa ashaifanya. You know, we forget.
Tukitoka.
Yes, even for these security officials who actually, even the police who actually protect these people, what they forget ni, yes, wow, they are not exempted if they're not directly kama wajaguzwa na whatever is happening, the economic status of the country, mtu wao is also prone. So si kila mtu akikosi kwa family yao. So at some point they lower their guard.
Hiyo caption kwanza ati kumbe pia makarao wanakapitia.
You get msee anachapa mahesabu, cause not even sahi ati, of course, yes, is supposed to protect the president, eh?
Mweche kitu iko hapo.
But maybe even his life is at risk. Zile mashida anapitia.
Lakini unajua zapata sino tunaweza fikiria ni shida, kumbe ni kadem jo. Dem anaweza kupitisha zingine jo.
But huyo msee, I don't think his job yake iko protected sana vile.
Yeah.
Huyo anaenda kuulizwa alikuwa anafikiria nini.
Alikuwa anafikiria nini? Na vile naweza kuwa mimi zapata tu ni kadem tu fulani. Kasi hivyo alienda to the wrong baba. Shenda kwa the wrong baba huko. Sasa hutaki kujiscratch ko.
Yeah.
Huyu anaweza kuwa ni mambo mobe, 'cause ukiangalia pia ni yuko na karank, ni ka inspector, so inaweza kuwa ni vitu mingi, maybe ni dem, maybe ni watoi,
Hizo.
How do you know the snitch amongst us? The snitch amongst us inajua mpaka ni inspector.
maybe nini.
Si hatuja
Hapana, si
Robo sana.
notice.
unaangalia, si ni uniform.
Sina kuambia the snitch amongst us. Cheki.
Robo anaongea about watoto wa nje sana.
Eh?
Ati maybe ni nini, maybe ni ka.
Yeah. Alafu cheki.
Hapa
Ian hangs out with cops. Jo. Ila haina jua. Hizo ni mawe ngapi inspector? Hizo ni lieutenant, eh?
huyo anaweza kuwa yuko kwa ile chama yetu,
Yeah, Robo, just say you hang out. You hang out with cops, man.
Hapana, huyu si ni mamawe. Ukiwa kwa mtaa, Ukiwa kwa mtaa lazima kuwe na skill moja. Uliza, lazima kuwe na skill ya kuidentify karao nani ndo nani.
Mawe.
Mamawe. Yeye anajua, si tulikuwa gani tukimtrainisha hizi vitu kwa ground. Lazima ujue nani ana line mbili, nani ana line tatu, Mamawe unazisoma.
Tatu. Tunua mawe tatu.
Ndio ile, jamaa bigi amekam. Unagi watu wakisikia bigi amekam, no, ujo lazima tumpatie ma complaint zetu. Lakini kidogo unasikia, ni bigi gani ule jo, mawe mbili, watu ni teke. Lazima ukuwe mjanja. But huyu maybe kuna vitu mob tu anapitia, anakapitia. Unajua mambo ni mingi. Mambo ni mingi, masaa ni machache hii dunia.
Alafu nini?
So issues maybe ni watu wa KRA wamemkuta, maybe ni watu wa CRB wamemkuta.
Kuta.
Maybe school uniform, school fees.
Iko Nini, najua mwaka ni mpya lakini injili ni ile ile, LemFi. So kama uko US, uko UK, uko Canada ama uko the UAE na unatry kutuma do Kenya, baki umechangamka, ingia LemFi, utabaki umepata the most competitive rates. Lakini apart from that, on your first transaction ya $100 or more utapata a $20 sign up reward. So unangoja nini? Baki umechangamka, chap chap, ingia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.